Simba imefungwa na Yanga mara mbili msimu huu wa 2023 2024. Utakumbuka Novemba 5 Simba ilifungwa na Yanga idadi ya magoli 5-1, na tarehe 20 Aprili mwaka huu 2024 Simba imefungwa magoli 2-1 katika dabi ya Kariakoo na kuwa jumla ya magoli 7-2, lakini zile tano utazikumbuka. Robertinho aliweza kuondolewa ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa kwa umma ilikuja mara baada ya Simba kufungwa na Yanga idadi ya magoli 5-1 na kocha mkuu akiwa ni Robertinho. Kwa hivi sasa kocha ni Benchika. Tutarajie taarifa nyingine kwa umma, pengine itamkuta mtu yoyote, kiongozi ama mtu yoyote kwenye benchi la ufundi. Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, yeye amesema tutarajie taarifa kwa umma ikitoka ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya jana Simba kufungwa magoli 2-1. Yeye ameandika hivi: jaza barua hii kutokana na matokeo ya hapo jana, taarifa kwa umma. Lakini kuna taarifa kwa umma ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikisema breaking news kutoka Simba, kocha msaidizi Matola kavunja mkataba, bado Mangungu. Taarifa kwa umma hii imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Yoyote anaweza akaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Amekuwa akitajwa Mangungu mara baada ya jana Simba kufungwa na Yanga idadi ya magoli 2-1. Ni nani ataondoka ndani ya kikosi cha Simba? Haya matokeo mabaya yatamuondoa ndani ya kikosi cha Simba. Ni swala la muda na kusubiri kuona. Privadinho yeye anasema tutarajie barua, taarifa kwa umma ikitoka ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa gani hiyo itatoka ni swala la muda na kusubiri kuona.